Talaka ipo na mambo ya eda yapo kwa yule ambaye aliyeachika, na aliyeachika talaka moja au mbili anahesabika ni mke katika muda wa eda. Jambo hili wanawake wengi hawalijui. Yanajua ikishapita talaka maana si mke tena. La, unabaki kuwa ni mke wake muda ambapo eda haijaisha, ile miezi mitatu haijaisha, wewe ni mke, tena mke halali. Anatakiwa akuhudumie kwa kila kitu alichokuwa akikuhudumia kabla hajakuacha. Na wewe unatakiwa ujipambe mapambo yote na zaidi ya yale ulikokuwa ukijipamba kabla haujaachika. Bali inapatikana faragha na khulwa. Ni sheria mtu ambaye aliyeachika kukaa na mume wake sehemu ya siri, yani mume anaruhusiwa kuendeleza siku zake kwa mke wake aliyemwacha, huku anagawa tatu na huku anagawa tatu, huku moja huku moja, au vile ambavyo anavyoona yeye, kwa sababu bado anahesabika ni mke wake. Siku talaka ile eda yake ikiisha, sasa yule anakuwa ni baba, ameachika sasa moja kwa moja, sawa. Hatoweza kurudia kwake mpaka amoe tena, ikiwa ni talaka rejea, kama hazijaenea tatu. Na zikiwa zimeshaenea talaka tatu, maana yake hatoweza kumoa tena na hatoweza kurejea kwake mpaka akaolewe na mwanamume mwingine, waishi huko, waachane kwa talaka ambazo si za kupanga. Kisha ndiyo kama atataka atamuoa tena kwa mahari nyingine mpya. Jambo hili wanawake wengi hawalijui na wenye kulijua wengi wanalipuuza. Akiachika anataka bebe mizigo na asafiri, aondoke aende nyumbani kwao. Na huyu ni yule ambaye asiyekuwa na mimba, ambaye eda yake ni miezi mitatu. Ama yule ambaye aliyekuwa na mimba, wa ulatul ahmal ajaluhunna an yadana hamlahunna, wenye mimba wao muda wa eda yao ni mpaka wajifungue. Yani mwanamke anaweza akaachika leo na mimba ya mwezi, atakaa pale pale akiwa kama mke wake kwa muda wa miezi minane mpaka ajifungue. Kwa muda wa miezi minane mpaka ajifungue. Akijifungua tayari sasa anakuwa kisha achika. Sasa wakati yupo anasubiria ile eda, anaweza akawa anaangalia watoto wake, anaweza akawa anaangalia familia yake, anaangalia nyumba yake. Huyu mwanaume anaangalia nyumba yake na huyu mwanamke pia anaangalia nyumba ya mumewe, kwamba hili linaweza likaleta shida kwa watoto. Basi wote wakarejeana na karejea nafsi zao na akawa wamerejea. Na mume kumrejea mke au mke kumrejea mume, miongoni mwa dalili au sababu za wazi ni wao kukutana. Wakishakutana hata bila kuambiana, tayari ile talaka inakuwa imeondoka na wanaendelea.